Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuzungumzie malumbano ya utani. Malumbano ya utani ni aina mojawapo ya mazungumzo ambapo watu hutaniana. Yaani hapa tunasema malumbano ya utani ni mazungumzo ya kutaniana kwa kujibizana. Unajua vizuri kuwa mazungumzo ni tanzu mojawapo wa fasihi simulizi. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali za utani. Yaani utani huweza kutokea katika viwango mbalimbali. Kwanza kuna utani wa marafiki, kuna utani wa makabila, utani wa mababu au mabibi na wajukuu wao, kuna utani wa koo na mbari, utani wa mawifi na utani wa mashemeji. Sifa za utani. Utani hufaa kati ya watu wanaojuana na walio rika moja. Yaani hapa tunasema kuwa wanaotaniana ni watu wanaofahamiana. Pili, watani hujuana itikadi, mila na desturi na tamaduni zao. Tatu, heshima huzingatiwa katika kutaniana. Nne, lugha inayotumiwa hufahamika na wote. Yaani wote ambao wanataniana lazima wafahamu ile lugha ambayo inatumika pale. Tano, hakuna kuudhika kwa wanaoshiriki. Sababu hakuna kuudhika kwa sababu ni mambo ya utani, ni mambo ya cheshi. Sita, lazima utani uwe na mipaka. Yaani malumbano ya utani huwa na mipaka. Yaani kuna mipaka inayowekwa katika kutaniana ili kusije tokea uharibifu wa uhusiano, ukatokea utengano, ugomvi, vita au hasara. Na mwisho, utani hutumia lugha ya ucheshi na upigaji chuku sana. Kwa hiyo hapo utapata kuwa kuna mambo ambayo kama ni chuku, yani ya mambo yameongezewa ambayo hayakuwapo ili kuongeza ile ladha. Umuhimu wa malumbano ya utani au ukisema sema dhima ya malumbano ya utani. Kwanza, huleta na kujenga uhusiano wa maelewano mazuri baina ya watu. Yaani tunasema hapa husaidia kujenga na kudumisha mahusiano bora katika jamii. Yaani hapa ni kwa sababu watu wale wa rika moja ambao wanataniana wanaweza kuhusiana vizuri. Pili, huonyesha uhusiano uliopo baina ya wanajamii. Sababu tumesema kuwa wale ambao wanataniana lazima wao wanahusiana vyema. Tatu, husaidia katika matumizi ya lugha. Yaani hapa tunasema kuwa ustawisha ufundi katika matumizi ya lugha. Nne, huleta na kujenga umoja katika jamii. Kwa sababu watu wanapokuja pamoja na kutaniana wanaendeleza kuhusiana vizuri kwa sababu hakuna kudhika. Dhima ya tano ya malumbano ya utani ni hutoa onyo kwa njia ya ucheshi. Yaani hapa tuna maana kuwa malumbano hutoa tahadhari au onyo kwa njia ya ucheshi. Sita, malumbano ya utani huelimisha kuhusu maadili. Na si maadili pekee yake, vile vile huelimisha jamii juu ya majukumu yao. Na saba, malumbano ya utani hukuza na kuimarisha mila na desturi za jamii. Nane, kukuza uvumilivu. Yaani uvumilivu wa pale ambapo unawasilishiwa ujumbe kwa namna ya kutaniwa. Na mwisho, malumbano ya utani huburudisha na huburudisha kwa kuleta ucheshi na uchangamfu. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.